Levy Maintenance Fund ama Road Maintenance Levy Fund ni pesa ambazo zimekuwa na zimekuwa zikitumiwa na wajumbe wale ambao wamechaguliwa katika National Assembly. Every constituency unapata zile hela zinawafikia kwa kutengeneza zile barabara zinaitwa classified roads. Nazo counties ambazo zimesimamiwa na magavana wetu nazo zinatumia hela zao kwa kutengeneza mabarabara ambayo si classified. Of course unajua kuna mabarabara kama ya Kenha, kuna mabarabara ya Kura, yale ambayo yako maeneo ambayo yako na masoko makubwa kama Nairobi, Mombasa, Eldoret. Kenha ni kama barabara ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi. Au mabarabara yote yako chini ya national government.
Lakini hiyo pesa haziko chini ya hizi RMLF.
Hakuna, hizo haziko chini ya wabunge. Kuna zile pesa ambazo zinaitwa za KeRRA, Kenya Rural Roads Authority. Ndizo pesa ambazo zinapiganiwa na magavana na wajumbe wa National Assembly, kwa sababu magavana wanafikiria barabara zote ambazo ziko katika maeneo yao ya ugavana ama counties zinafaa ziwe chini yao, ndio waseme hii barabara itengenezwe namna hii ama namna ile. What the governors are not sincere about ni kana kwamba wako na hela za kutosha za kutengeneza mabarabara, na kuna mabarabara mengi sana ya mashinani ambayo hawajayafungua. Kwa hivyo wangezitumia zile hela ambazo wameweka katika allocations zao. For example, nikichukua mfano wa hapa tulipo Makueni, kuna ile department inaitwa ya Roads, Transport and Energy Department. Hiyo department inapewa kama budget ya almost 1 billion every single year. Hizo pesa hazitengenezi mabarabara ambayo yako classified, because classified roads ni za wabunge wa National Assembly.
Hebu tuelewe, classified roads ziko na lami ama tu ni zile ambazo ni za murram?
Zile za murram. Kuna classified roads ambazo ni za murram, alafu na county governments zinatengeneza mabarabara ambazo si classified, yani ambazo hazijakuwa recognized katika systems za national government. Alright? So unapata kale kabarabara kakwenda kuingia huko vijijini kwenu, ama kabarabara kakwenda shule fulani, ama kabarabara kakwenda kwa boma ya mtu pengine ako na hafla kama mazishi. Hizo ni barabara counties inafaa kuwa inashughulikia. Ama kubomoa, kutengeneza barabara mpya yenye haijai exist, hiyo ni kazi ya county government. With the time, ile barabara ambayo imefunguliwa na county government na ipatikane ni ya umuhimu zaidi katika nchi yetu, inakuwa classified ama inawekwa kwa level ya classification. Ikishakuwa classified ni inakuwa transferred from county government to national government. At the same time, governors can have the clamor for transfer of some roads zenye ziko classified, zinatolewa pande ya national government zinakuja kwa county government, lakini zikifanyiwa hivyo zinakuja na budget. So vita yao ile kubwa ni the budget, si ati kututengenezea mabarabara kama wananchi. Nia yao ni kupata hiyo hela.